Benchikha naye anaonekana ni kocha wa kawaida, kocha ambaye hana mbinu. Hata timu pinzani sasa hivi ikikutana na Simba wanaona tunaenda kukutana na timu ya championship kwamba muda wote tu wale tutawafunga. Nyendo za Benchikha na Robertinho, unaona Benchikha yani Simba imekuwa ndo mbovu kabisa. Yaani huwezi kumtoa Chama ukamweka Onana. Na ndio amesababisha hata goli la pili tusipate kwa sababu yani inaonekana kama ni wachezaji ambao wamekuja kufanya kupiga tu hela zao then wasepe.
Matokeo tumeyaona, mnaendelea kupoteza pointi na Dar es Salaam Young Africans inaendelea kujikita kileleni, na kama kesho itashinda game yake, basi tunatarajia vitu vingine tena kwenye dabi hapo, maana itakuwa ni game ngumu ambayo sijui matokeo yatakuwaje, lakini kwa upande wenu mmejipangaje kwanza?
Matokeo mabaya kweli, tumepoteza pointi. Pointi moja sio pointi kwa sababu tupo kwenye mbio za ubingwa, kwa pointi moja si pointi. Lakini kuna swala la tarehe 20 na watani, hiyo game itakuwa kawaida sana kwa sababu game ya dabi siku zote huaga ni game ngumu. Dakika 90 ndio huaga zinaamua matokeo. Kwa hiyo kwa haraka haraka, yani hauwezi kwamba kusema eti sio Yanga atakuja tena tupige tena goli 5, sio, haiwezekani. Kwa game itakuwa kawaida tu. Yes.
Sawa, leo mmefeli sehemu gani baada ya kupata goli moja kusawazisha, lakini nitarajia kwamba Simba ile ya zamani ambayo ikifanya inasawazisha na inapiga comeback ya hatari sana. Sasa kipi leo kimefeli kwa upande wenu?
Mimi sijajua tatizo ni nini kwa sababu kwa timu kama Simba ilikuwa sio timu kwamba mechi tatu mfululizo unapoteza matokeo. Kwa sababu kwanza tumetoka klabu bingwa, tumepoteza, tumekuja kucheza mechi ya FA pia tumepoteza, tumetolewa kwa penalti, tumekuja kucheza game ya leo ya ligi pia tumedondosha alama. Kwa hiyo kwa timu kama Simba sielewi pale kuna tatizo ni nini. Lakini kwa haraka haraka nilivyoona mimi nimeona kama wachezaji yani kama hawajitumi. Yani wachezaji ambao wanajitoa pale kama wachezaji wawili, ule Shabalala, Mohamed Hussein, Chama, Kibu Dennis. Yani naona kidogo wachezaji wanajituma kwa sababu kama goli ambalo tumeruhusu IHEFU kutufunga ni goli ambalo unaangalia kabisa ni makosa ya mabeki wale wa katikati wawili, kwamba Inonga na mwenzake Chamaloni, kwamba ni hawawasiliani. Kwa sababu kama ukifanya mawasiliano kama mmoja angebaki ile goli tusingeruhusu, kwa sababu unaona mpaka golikipa ametoka kwamba aliona pale kwenye box lake hakuna mtu wa kuzuia. Kwa ni makosa ambayo kila siku tunaendelea kuyafanya, kwa sababu hata game iliyoisha ile ya Mashujaa ni makosa ambayo tuliyafanya, tukaruhusu goli. Umepiga mpira umepigwa juu, kuruka watu vichwa, watu wameshindwa kuruka vichwa, tumeruhusu goli. Kwa hiyo ni makosa kila siku ambayo tunaendelea kufanya. Yaani sielewi pale Simba kuna nini. Lakini naona wachezaji wamechoka. Kwa sababu unaona kabisa Saido hakupi ile game ambayo msimu uliotoka alikuwa anakupa. Kapombe pia hakupi ile game ambayo alikuwa anakupa msimu ulioisha. Yaani haya wachezaji hapa tumeingiza Freddy, Jobe, Onana, bado unaona kama wenyewe kama ni watalii ambao wamekuja kufanya utalii Tanzania, kwa sababu sioni ni mpira wote ambao wanauonesha. Yaani naona ni wale wale tu wachezaji ambao wamekuja kupiga hela zao then wanasepa. Kwa sababu ukija kuangalia mchezaji kama Jobe tumeambia baka akacheza Europa, huko Europe, huko Ulaya, lakini tumemwangalia hapa kwetu hamna kitu. Mtu kama Freddy ana goli zaidi ya 14 Zambia, kaja huko kwetu hamna kitu. Mtu kama Onana kule Rwanda, mchezaji mzuri, alikuwa ndo MVP, kaja hapo na ligi yetu kashindwa tena kuonyesha. Yaani inaonekana kama ni wachezaji ambao wamekuja kufanya kupiga tu hela zao then wasepe. Pia lakini naona na viongozi pia wanao wanachangia kutuletea wachezaji ambao hawafai. Kwa sababu kama mtu unakuwa una jicho la kuona wale wachezaji wale akina Freddy, Jobe ni wachezaji ambao hata kibongobongo hapa kwetu wapo. Yaani ukisema uzunguke katika nchi yetu wale pale wachezaji unapata, kwa sababu ni wachezaji ambao unaona kabisa hawakupi chochote, yani hawakupi chochote hata kiwanjani. Wanakuja kuzunguka then wanatoka. Kipindi cha kwanza Freddy amepata nafasi kama tatu yeye na goalkeeper, anajigonga gonga miguu then anachukua mpira wanaondoka. Yaani kiukweli sielewi Simba ina nini. Yaani sielewi.
Kwa namna kikosi alivyopanga Benchikha mpaka mnapata goli moja.
Kikosi chako unaona amekipanga sawa? Maana kuna baadhi inaonekana kwamba watu wanalalamika kwamba kwa nini alimtoa Chama akamuingiza Onana, wakati Chama baada ya kupata goli inaonekana kuna morali pia ilitakiwa kuongezeka pale.
Kiukweli Benchikha alikosea. Alikosea kwa sababu game ile pale ilikuwa Chama kasababisha nani, Chama ndo kafunga ile penalti. Alafu Chama ana uwezo wa kukaa na mpira. Na Chama ndo namba 10 ambayo mchezaji mwenyewe wa timu pinzani Chama akiwa na mpira unajua kabisa hapa kutoka kuna tatizo. Sasa unaenda kumtoa mchezaji kama Chama, unamuingiza Onana, yani timu, kwa sababu Onana sio mkabaji mzuri, Onana apigi pasi vizuri. Yani Onana ni mchezaji ambaye yuko uwanjani lakini haoneshi chochote. Benchikha kikweli amefeli. Yaani ile substitution ambayo ameifanya Benchikha kafeli. Yaani huwezi kumtoa Chama ukamweka Onana. Na ndio amesababisha hata goli la pili tusipate, kwa sababu unaona timu yenyewe ni defense, Simba ikarudi nyuma, tukawa na sisi tunazuia, wale IHEFU wenyewe wakawa wanapata nafasi na wenyewe pia wanakuja kutushambulia. Kwa sababu tulikuwa tuna mchezaji ambao kukaa na mipira. Kwa sababu unamtoa pale Chama, unamuingiza Onana. Unamtoa sabu ya Kapombe unamuingiza Mzamiru. Kwamba unataka sisi tuendelee kuzuia wakati unajua tayari tushapoteza point. Kwa hiyo kikweli leo Benchikha kafeli. Hapo Benchikha pia ana matokeo mabaya tangu amefika kwenye timu ya Simba. Kwa sababu ukija kuangalia Robertinho, ukija kuangalia na tathmini zake, Benchikha kama sijakosea karuhusu game mbili. Karuhusu game ya goli 5 ya Yanga, karuhusu na game ya Champions League. Tani ilikuwa ni mwaka jana ile kama sijakosea. Kwa hiyo ukiangalia nyendo za Benchikha na Robertinho, unaona Benchikha yani Simba imekuwa ndo mbovu kabisa, kwa sababu hatujawahi mechi dakika 90 hatujawahi kukaa na clean sheet. Clean sheet tumepata game moja tu. Ilikuwa ni game ya wale JKT ndio tumepata clean sheet ya goli moja. Lakini tangu Benchikha amefika clean sheet hatuna, tunafungwa sana. Yaani tumeshinda sio game moja tu ile. Lakini yani kiukweli Benchikha naye anaonekana ni kocha wa kawaida, kocha ambaye hana mbinu, kocha ambaye anashindwa kuendana na wachezaji ambao wapo pale. Kwa sababu kweli unaweza kusema kwamba unamlaumu Benchikha akakuta wachezaji, lakini kiukweli anatakiwa aendane na falsafa ya wachezaji waliowakuta, kwa sababu kocha hauwezi kusajiliwa wachezaji wote. Lazima kocha mgeni lazima ukute wachezaji wale. Kwa hiyo ndio unatakiwa uingize mbinu, kwa sababu wale wachezaji tayari wapo, wewe huwezi kuwafundisha. Unatakiwa wewe uwape, uje kuwapa mbinu kwamba mimi na wachezaji hao natakiwa mcheze falsafa hii. Kwa hiyo Benchikha kiukweli ni anafeli. Anafeli, anatakiwa aendane na falsafa ya wachezaji ambao aliwakuta. Inonga kuondoka labda ameangalia maslahi kiukweli. Sasa Inonga sio beki mbaya, Inonga ni beki mzuri. Tumemwona zaidi ya misimu miwili mitatu. Inonga ni beki mzuri. Sema inaonekana ni pale kuna tatizo kati ya Chameleone na Inonga. Yaani hakuna mtu ambaye anamwambia baki mimi naenda, wewe simama, au labda hapa tuna mchezaji. Lakini Inonga kama kuna maslahi kapata aondoke, kwa sababu mpira ni umri miaka 32, 31. Yani kama amepata shavu yeye ende akapige shavu lake tu. Ya, akapige shavu lake, akatafute hela. Kwa sababu yeye Inonga katoka Kongo kaja Tanzania kutafuta hela. Sasa kama Simba kwa mfano labda analipa milioni 20 kapata milioni 50. Mimi mwenyewe siwezi kukaa. Hapo isitoshe na mkataba wake nadhani ni msimu huu unaweza ukaisha. Simba wenyewe achukue hiyo hela ya Inonga, Inonga afanye maisha yake. Tukatafute beki mzuri ambaye anaweza wakaa pale akamtuma mwenzake Chamaloni, nenda wewe baki, kwa sababu ukija kuangalia yani tunafungwa sana. Hatuja, yani clean sheet zimekuwa sasa hivi Simba ni za kutafuta. Hata timu pinzani sasa hivi kikutana na Simba wanaona tunaenda kukutana na timu ya championship kwamba muda wote tu wale tutawafunga. Kwa hiyo yani wamekuwa wale mabeki wanaruhusu sana magoli. Pia nataka nichangie kitu kimoja, ama kocha kuwa anabadilisha badilisha sana magolikipa na yeye pia inakuwa inachangia. Ali Salum ile game ya Kigoma ile ya Mashujaa, Ali Salum alicheza vibaya. Yaani alicheza vibaya. Kwa sababu yangu angalia hata ile goli ambalo tulilofunga yeye kasimama kwenye sita. Watu wanaruka vichwa, wanashindwa kwenda na move ya mpira, yeye kasimama, watu wanascore goli kwa kichwa. Kwa hiyo yeye pia alicheza vibaya. Mimi sioni ubaya kama nani Ayubu kama alikuwa labda ana udhuru labda hatujui kwa sababu hatujaambiwa. Hatujaambiwa Ayubu kaenda wapi. Lakini mimi nilikuwa naona nafasi ya ule Abeli yule. Abeli angekuwa anacheza, Hussein Abeli. Kwa sababu ule kipindi hata kipindi iko timu yake ile alikuwa anacheza vizuri. Kwa hiyo itakiwa muamini sana Abeli kwa sababu ule Ali simuoni kama ni golikipa mzuri. Hata hiyo mechi ya Yanga wakimpanga Abeli, wakimpanga nani Ali Salum, tutafungwa tu.
Kwa sababu dogo hawezi kujiposition kabisa yule. Yes. Ndio hivyo tu mzee wangu.